Kuna baadhi ya marafiki huwa wanapenda kutoleana siri kipindi ambacho huwa wanagombana. Yaani unakuta wamekwazana kidogo tu, tatizo sio tatizo, wanatoleana siri zao mpaka za ndani. Wamekwazana kitu ambacho labda wamepishana, labda wameombana shilingi 10,000 au shilingi 2,000, yaani ni hela ndogo tu labda. Umeona? Lakini imefika kipindi anaanza kuongea mambo ya rafiki yake, mimi usimuone vile, mimi zako nimegombana naye, lakini nakwambia hivi yule ana tabia za ajabu. Haya, kaka na wenzake anamuuliza tabia za ajabu, tabia gani? Yule mwenzako ashaye kuniambia nimpeleke kwa mganga. Ninavyokuambia mume anamloga vibaya mno. Sasa kile kipindi ambacho mjagombana, kwa nini usingesema hizo habari zake? Kwa nini wakati ambapo mmegombana wewe ndio unaongea siri zake? Ina maana hamwezi kugombana mkaacha tu yakaisha yakapita, kila mtu akafanya mambo yake, lazima tena mwanze kuingizana midomoni, kuanza kutoleana siri. Yule kashavunja sana maiviza, wakati anavunja maiviza wewe ulikaa wapi? Mara nyingi rafiki yangu tukikaa naye anapenda kusema kama nini. Hapo atafuta ushoga tena kwa yule mtu mwingine. Anapenda kukuongelea, anakwambia una roho mbaya, anakwambia una tabia mbaya, anakwambia si wewe unapenda kukopa. Kwa nini kama unatafuta urafiki, tafuta urafiki wako taratibu. Usitafute urafiki kwa kumpondea mwenzako. Huo unakuwa sio ustaarabu. Yaani sio vizuri kabisa, kwa sababu kama kitu ambacho kinafanyika kinakuwa sio ustaarabu, tuachane vizuri. Haya mambo hata kwenye mahusiano yapo. Unakuta wapenzi wamegombana, siku mbili anaanza, kwanza mwanamke mwenyewe alikuwa ananuka kikwapa kama nini? Kama alikuwa ananuka kikwapa umekaa naye karibuni mwaka mzima, hicho kikwapa ulikuwa ukisikii? Ana jasho baya kama nini? Kwa nini siku zote ulikuwa uliongelei? Kwa nini kipindi ambacho tunapotengana ndio tunaanza kutoana siri zetu au tunaanza kutoana kasoro zetu? Huo sio ustaarabu. Unatakiwa mtu kama kweli wewe msemaji kweli tukujue kama wewe mwaminifu, ongea kipindi ambacho wewe una urafiki naye. So unasubiri kipindi ambacho nyinyi mmekwazana ndio unaanza kutoa siri za mwenzako. Sio ustaarabu. Kwa nini umtolee mwenzako siri zake? Haya sawa, mlipelekana kweli mkaenda kukopa hela mkafanya biashara. Haya sawa kweli, ulishaenda kwa mganga ukaenda naye, lakini hata yeye mwenyewe mbona kwa mganga alishakupeleka? Mbona wote kwa mganga mmeenda? Mbona mwenzako haongei, ya kwako amekaa kimya? Kama vikombe tu kabatini vinakuwa vinagongana. Binadamu tutaacha kukwazana? Inakuwaje kwamba tukikwazana tutoleane siri zetu? Alikuwa na niazima hiki na hiki. Sasa huo sio ustaarabu. Kugombana ni kitu cha kawaida, kama mapenzi yameisha na yaishe. Kila mtu afanye mambo yake. Haujambua kwamba mapenzi yakishaisha ndio tuanze kusemana vibaya, tuanze kuongeleana vibaya, halafu huo ni ushamba. Huyo sio kwamba ndio mpenzi wako wa kwanza kwenye maisha yako au ndio mwanamke wako wa kwanza au mwanaume wako wa kwanza kwenye maisha yako. Ulishakuwa nao na utaendelea kuwa nao. Yaani tuwekane mdomoni, tuanze kusemana, tuanze kutoleana siri, tuanze kuwekeana kashfa. Ya nini? Kama mtu alikuwa shoga yako, ushoga umeisha, basi. Kama mtu alikuwa rafiki yako, maana wala wanaume wenyewe wanaitaga alikuwa mchizi wako. Kama mtu alikuwa mchizi wako, basi mmeshakwazana, achaneni vizuri. So mnagombana leo, unaanza unamfuata mwanamke wake, bwana mtu mwenyewe alikuwa malaya kama nini, alikuwa na wanawake kama wote, yaani mwenyewe shemeji, hata hivyo ulikuwa mvumilivu kama nini. Mvumilivu kitu gani? Kwa nini usiseme kipindi ambacho mimi niko na rafiki yako? Kwa nini unakuja kuyaongelea leo kipindi ambacho tumeachana? Sasa hapo unatengeneza nini? Ina maana hamna unachokitengeneza kama kuachana tushaachana. Unakuja kuniambia kwamba alikuwa na tabia za ajabu, mara wao alikuwa anafanya hivi, mimi itanisaidia nini? Tabia za kukua kwamba marafiki tumekwazana au tumegombana au wapenzi tumeachana kuanza kusema na vibaya, jamani tuache, huo sio ustaarabu. Haina maana yoyote. Kwa sababu kama ukikaa na watu wenye akili timamu watakuona wewe chizi tu. Kwa sababu kama wewe yule alikuwa shoga yako au alikuwa rafiki yako ni wa kiume, alikuwa rafiki yako sana, unakuta kwenye kazi mpo wote, sehemu zote mnaenda kwa pamoja. Leo hii mmekuja mmekwazana, unaanza kutoa siri zake, hata yule mwingine pia ataogopa, anasema huyu sio mtu mzuri. Kesho na kesho kutwa na mimi pia ni binadamu, na maana tukikwazana na mambo yangu vile vile atafanyaje?
Atayasema. Kwa hata kama mtu pia alitaka kuwa na urafiki na wewe, na yeye pia atashindwa, ataona wewe hauna tabia nzuri na huo sio ustaarabu. Kwa nini tu tunafanya hivyo? Urafiki ulikuwepo, tulipendana, wewe ulikuwa mchizi wangu, ulikuwa rafiki yangu, ulikuwa besti yangu, imetokea tume kutokuelewana. Tena inawezekana tatizo lenyewe mtu kusangine kakukuta tena na mwanamke wake, na mwanaume wake, mmegombana, bado unaanza kumtolea. Yaani kosa ni la kwako mwenyewe. Lakini hapo hapo pia unambebesha lawama mwenzako. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo tusiachane tu, kila mtu akafanya mambo yake, kila mtu akashika vitu vyake na kila alafu kitendo cha kukaa chini kwa unamuongelea mtu muda wote, kwanza unampa kichwa. Kwa nini umuongelee mtu muda wote? Alikuwa mpenzi wako mmeachana, alikuwa rafiki yako mmeachana, kila unapoweka wewe nani yako unaanza kumsema. Kila unapoweka kikazi chako unaanza kumsema yeye. Haina maana. Alafu mwenzako unakuta hakuongelei, hakufuatilii, Yaani hana time na wewe, wewe ndio unahangaika naye kila muda ukikaa. Nakwambia umemwona alichokivaa, hilo wigi alolivaa jana limemsimama kabla za chachandu. Wewe umevaa nini? Mbona mwenyewe una kipara? Mbona mwenyewe ueleweki? Anachokivaa umekiona? Yaani hana hata nguo ya maana. Mbona upo una urafiki naye alikuwa anavaa nguo hizo hizo na mlikuwa mnaenda koti. Safari zote mnapelekana. Leo hii baada ya kuja kugombana wewe ndio maana nguo zake hazionekani. Siku hizi hana hata muonekano. Ulitaka awe na muonekano gani? Utasikia yani unatoka nilivyoachana naye, yani kapauka kama nini? Hana muonekano wa aina yoyote. Kwa sababu alikuwa malaika akuleta riziki pale. Ushakuwa malaika tena safari hii. Huo sio ustaarabu. Huo kama ukiamua kumwacha mtu muache. Usitake tena kumwacha mtu kamweka mdomoni masaa 24, mkaanza kugombana, mkaanza kufikishana mbali, mnaanza kutoleana siri. Fulani anapenda kukusema kama nini? Kama alikuwa anapenda kukusema wewe wakati amekaa unamfuata mwenzako kwamba yani nakwambia tulikuwa tunakuongelea hivi na hivi na hivi. Je, wakati mnamuongelea huyo mtu wewe ulilala? Wakati mnamsema huyo mtu, wewe mwenzangu ulikuwa unafanya nini? Sema tulikuwa tunakusema, so alikuwa anakuongelea. Akati yeye anamuongelea huyo mtu, wewe ulikopo pale pale. Tena inawezekana mtu kama ona mada kaileta yeye ya kumsema huyo mtu. Mada kaileta yeye ya kumsema, na hapo hapo anakugeuzia kibao kwamba yani yule alikuwa anakusema wewe. Wakati anakusema wewe ulikuwa wapi? Mbona mlikuwa wote? Inakuwaje? Huo sio ustaarabu. Tuachane kwa wema, kila mtu afanye maisha yake, tusifuatiliane mjini, kila mtu apambane na maisha yake. Kama maisha yako magumu, tafuta nauli rudi kwenu, uende ukatafute nani mashamba kule yapo. Vijijini yamejaa kibao. So lazima tukae kusemana semana muda wote. Tumeachana, kila mtu ashike maisha yake, hakuna ulazima wowote. Umeona? Riski imeisha, kila mtu apambane na hali yake. Hakuna haja kuingizana mdomoni kila muda. Kila ukikaa mwenzako hana amani, kila anapopita unamletea maneno mabaya. Yaani nafika kipindi mtu paka anajisikia aibu kutembea. Hey, nasikia shoga yangu wewe na mtu fulani ushoga umeisha, umejuaje? Kaja jana hapa. Anakwambia ulikuwa mkopaji kama nini? Yaani wewe ulikuwa si mfanyaje sijui. Nasikia mlikuwa mnanisema. Akati nakusema yeye alizimia. Yeye akaa anaongea peke yake. Huo sio ustaarabu. Tena sio ustaarabu kabisa. Haya mambo yapo kwa wanawake mpaka wanaume. Na wanaume nao siku hizi wapo tena wasengenyaji wazuri tu. Ukiona wamekaa wamekaza na misuli tu, wamekomaa mikono, baada wakabebezege huko, wamekaa na wenyewe wanasemana vile vile. Inafika kipindi mpaka rafiki yako kaachana na mtu wake unamfuata unaenda kumletea maneno. Kweli wewe mwanaume wa aina gani? Misuli imekusimama kabisa unamsema mwanaume mwenzako. Yaani alikuwa yani yule alikuwa hakufai kabisa. Yaani shemeji sikufichi, mimi nilikuwa nakuonea imani kama nini. Leo ilikuwa inaniuma. Kwa hiyo unatakaje? Sasa hapo unamsaidia kitu gani? Na wakati tayari walishaachana. Au unamtaka wewe rafiki nani shemeji yako? Unamtaka wewe shemeji yako? Ndio nyewe mnasubiria wenzenu waachane, wewe ujisogeze pale. Huo sio ustaarabu na sio tabia nzuri.
Urafiki ukiisha na uishe, mapenzi yakiisha na yaishe. So mapenzi yakishaisha mnaanza kusemana vibaya, urafiki ukiisha mnaanza kusengenyana, kila unapokaa unamweka mwenzako mdomoni. Hebu mtue mtoto wa mwenzako, muache. Mtu kila ukikaa unajing'ata tu, kila ukikaa unajing'ata tu. Kumbe mtu kila akikaa story ni wewe. Kwanza nini umpe mtu maarufu muda wote wa kumsema sema? Jamani, kila mtu afanye mambo yake. Kama mapenzi yameisha na yaishe, na kama ushoga umeisha na uishe, kama ushikaji ulikuwepo umeshaisha, kila mtu apambane na hali yake na afanye mambo yake, full stop. Na huo sio ustaarabu.